Baraza la madiwani wilayani Makete mkoani Njombe limeazimia kuhakikisha linaendelea kufunga hoja zilizoibuliwa na mkaguzi wa hesabu za serikali CAG. Akiwasilisha taarifa ya hoja hizo, mkurugenzi wa wilaya Makete ndugu William Makufwe amesema halmashauri ya wilaya Makete inaendelea kufunga hoja ili kuendelea kupata hati safi.
Hesabu za jumla za halmashauri kwa mwaka ulioishia 22/23, mkaguzi aliibua hoja jumla yake zilikuwa 22. Toka alipoibua hoja kipindi hicho mwaka jana na mpaka tunawasilisha taarifa hii leo hapa, kati ya hoja 22, hoja 13 zilishafanyiwa kazi na management pamoja na halmashauri kwa ujumla na kufungwa, hivyo zimebaki hoja 9. Sasa kwa miaka ya nyuma, Mheshimiwa Mwenyekiti, mpaka mwaka ulioishia 21/22 halmashauri ilikuwa na hoja 13 na mpaka taarifa hii inatolewa tayari zimeshajibiwa hoja 6 na hoja hizo zimeshafungwa na hivyo kubaki na hoja 7. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa ujumla sasa hoja zilizopo kwenye halmashauri hii kwa sasa kwenye kitabu kikuu au tuseme ripoti kuu tumebakiza hoja 16. Kati ya hoja 16 hizo 9 ni za mwaka wa fedha tuliokaguliwa kwa maana 22/23 na 7 ni hoja za miaka ya nyuma. Katika mfuko wa wanawake, vijana na watu wenye ulemavu, Mheshimiwa Mwenyekiti, mwaka wa fedha ulioishia 22/23 halmashauri ilihojiwa hoja 5 na mpaka taarifa inasomwa hapa leo zimeshafungwa au zimeshafanywa kazi hoja 2, bado tumebaki na hoja 3. Lakini kwa miaka ya nyuma kuishia mwaka 21/22, Mheshimiwa Mwenyekiti, tulikuwa na jumla ya hoja 4 na hoja zilizofungwa ni hoja 4, na kwa sasa hatuna hoja ya miaka ya nyuma inahusisha mfuko wa wanawake na watu wenye ulemavu. Katika mfuko wa sekta ya afya, Health Sector Basket Fund, kwa mwaka wa fedha 22/23 mkaguzi na mdhibiti wa hesabu za serikali alihoji hoja 4 na katika hoja hizo 4 zilishafanyiwa kazi hoja zote 4 na zimeshafungwa, hivyo hakuna hoja iliyobaki. Lakini kwa miaka ya nyuma, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa ujumla wake tulikuwa na hoja 3 na mkaguzi na mdhibiti wa hesabu za serikali tumeshazifanyia kazi na mdhibiti na mkaguzi wa hesabu za serikali ameshafunga hoja zote 3, hivyo hatuna hoja kuhusiana na mfuko huu wa afya.
Moja ya hoja inayotakiwa kutafutiwa ufumbuzi ni kuchelewa kutumia fedha ya jimbo kukamilisha miradi iliyokusudiwa kiasi cha shilingi milioni 6, ambapo mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya Makete Christopher Fungo ameonyesha kushangazwa na kushindwa kutumia fedha kwa wakati ngali zimeingizwa kwenye benki husika.
Mimi kama mwenyekiti nilivyoipata hii ilinipa shida, kwa sababu hela tunaomba na tunazihitaji, lakini fedha zinakaa kwenye akaunti zenu toka 21, wengine 22, bado ziko kwenye akaunti. Kwa kweli hili si swala zuri la kutujengea hoja kama hii, na sioni haja ya kuwa na hoja hii wakati fedha tunauhitaji. Lakini naomba niwashukuru sana waheshimiwa, punde nilipotoa takwimu zile nilitoa kwenye group, mmeunga mkono na kiwango cha fedha kimeendelea kutumika. Lakini ninawasihi waheshimiwa wenzangu, tunapoomba tutumie.
Francis Chaula ni diwani wa kata Iwawa na Felix Kyando diwani wa kata Lumbu amesema hoja hiyo inatokana na kukosekana kwa ushirikishwaji na ufuatiliaji baina ya viongozi na watendaji katika kata zao.
La mfuko wa jimbo kuhusu hizi fedha. Mimi nitazungumzia tu kuhusu kata ya Iwawa kwa maana ya kata yangu mimi. Ulipotupa zile taarifa kulikuwa kidogo kuna mkanganyiko, lakini yapo mambo mengine ambayo yanatokana na ofisi yetu. Kwa hiyo ni vizuri hapa tukasema shule ya msingi Makete sisi tulifanya pale mkutano na wananchi na tukamwomba mbunge aweze kutusaidia shilingi milioni 2 kwa ajili ya umaliziaji wa yale madarasa. Lakini fedha ilipokuja ikaelekezwa kwamba iende kwenye mradi wa serikali kuu, kwa maana kwenye ile jengo tulikuwa tunapokea shilingi milioni 30. Sasa lipi ni lipi mnatekelezaje? Wananchi wanataka fedha kwa ajili ya shule ya msingi ambapo kuna nguvu za wananchi kama ambavyo management wamejibu hapa kwenye majibu yao. Lakini huku tumepewa fedha zimeelekezwa ziende kwenye mradi mwingine ingawa kwenye shule ile ile. Sasa ile ilielekea zile fedha kuonekana kwamba hazijafanya kazi husika.
Kwa nilikuwa nadhani wakati mwingine kabla fedha hazijaenda kule, basi ni vizuri tulikuwa tunawasiliana na madiwani kwamba fedha zilizoombwa kwenye kijiji fulani zilikuwa zinalenga nini, zinaelekea wapi, kuliko ninyi huko mkatuma fedha kufika kule sisi tukapata vikwazo sasa vya kuanza kuzitumia zile fedha. Hilo limejitokeza kwangu mimi. Kwa nilikuwa nadhani sababu mojawapo inakuwa ni hiyo ya kusababisha hizi fedha ziwe zinachelewa, kwa sababu tumefika kule tumeanza kulumbana. Mkuu wa shule anasema hizi fedha nimeelekezwa kwa ajili ya kazi hii. Diwani anasema fedha hizi tuliomba kwa mheshimiwa mbunge kwa ajili ya kazi hii. Sasa mambo yanakuwa yatekelezwi kwa sababu hiyo. Kwa nadhani mwenyekiti, wakati mwingine nilikuwa nashauri ili kuepukana na hizi hoja, wakati mwingine ni vizuri basi zinapokuja fedha kwenye kata zetu, mheshimiwa diwani ajulishwe kwamba tunaingiza fedha eneo hilo kwa ajili ya shughuli fulani, ili diwani kupitia kamati ya maendeleo ya kata akawaambie wataalamu kule kwamba tunapokea fedha hizi kwa ajili ya mradi fulani. Hii itaondoa ile sitofahamu inayoelekea fedha kuanza kuchelewa. Mheshimiwa mwenyekiti,
Hayo umeitumia au bado hujaitumia?
sasa tulipewa deadline kwa maana ya ukomo kwamba hizo fedha zinatakiwa zitoke mapema, ndivyo ilivyotuambia kwa maana ya maelekezo kwenye group. Sasa kwa sababu mtendaji wangu yuko hapa na mimi siwezi kuwa na majibu ya moja kwa moja kwamba fedha zimetumika au hazijatumika. Kutumika mimi nitasema zimetumika baada ya kukuta ule mradi ambao tulikuwa tumekusudia umekwenda kufanya kazi. Sasa hii ya kubadilisha kwamba hizo fedha kwamba kuna utaratibu wa kuzibadilisha zitoke kwenye kule mlikuwa mmepeleka zielekezwe kwenye matumizi ambayo tulikuwa tumekubaliana kwenye kamati ya maendeleo ya kata. Majibu hayo bado hatujakaa kwa sababu ni juzi tu umetupa taarifa na kamati ya maendeleo ya kata bado hatujaketi ili kuona kama hayo mabadiliko yamefanyika. Lakini maelekezo tulikubaliana kwamba na afisa elimu wa kata kwamba zile fedha ni vizuri sasa ziende zikamalizie ule mradi kabla hatujavuka mwaka, kwa maana ya kununua vifaa na kuhakikisha wanalipa ili kusudi zile fedha ziondoke kule zifanye kazi kabla mwaka wa serikali haujaisha. Ndio maelekezo yalikuwa umetupa. Kwa nadhani kama itakayokuwa inafuata tutakuwa na majibu sahihi yanayotokana na kikao. Maana sasa nikajibu ya kwangu bali ikaonekana ni jibu ya kwangu. Kwa hiyo nilikuwa naomba mwenyekiti, kikao kinachofuata kuwa na majibu sahihi ya nini kimefanyika juu ya ile milioni 2 ambayo ilikuwa imeleta sitofahamu wakati wa utekelezaji wa ule mradi. Asante mheshimiwa.
Zalishwa na sisi wenyewe. Kwa sababu nasema hivyo kwa nini? Kwa sababu mfuko wa jimbo hela zinapogawa huwa tunapewa ripoti hapa kwamba kila kata na kila kijiji kimepata kiasi fulani cha fedha. Kilichotokea vijiji vyetu kule vinafeli, na sisi kazi yetu ni kufollow up zile fedha kwamba jamani, kuna hela kiasi fulani. Naweka mfano mdogo tu, mimi nilipewa fedha milioni 2 kwa ajili ya mifuko 100 ya simenti kijiji cha Usililo. Nilipopata taarifa ile nikafuatilia, nikakuta zile hela bado ziko kwenye akaunti. Naenda kuuliza viongozi wangu wa kijiji, yani hawana majibu maalum. Nilitoa tu maelekezo, nataka nione kazi inaendelea na tayari wameshanunua mfuko wa simenti, kazi inaendelea. Kwa hiyo mimi nikuombe Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza nakushukuru kwa kutukumbusha kwenye grupu. Lakini jambo lingine, hizi hoja zinazoletwa kwenye mfuko wa jimbo, sisi wenyewe tujitathmini na kujitafakari, tunafanya nini kwenye nafasi zetu. Mwisho wa siku hizi hoja tungefora kule hela hizi, tusingepata hoja hii. Mimi nadhani ukiangalia hii hoja kimsingi, tunatakiwa sisi waheshimiwa madiwani tujipambanue na tujipange vizuri kuhakikisha hizi fedha zinatumika. Ni aibu kuona tuna hoja ya fedha ambazo zinatumika wakati watu wengine tunalia na fedha zikatumike zikafanye kazi za maendeleo za wananchi. Naomba kwa Mheshimiwa Mwenyekiti, hii hoja najua itajifuta, na hao ambao hawajatumia hizo hela basi zihamisheni ziingie kwenye akaunti zetu tukatumie huko, mambo yaendelee. Mheshimiwa
Mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya Makete ndugu Fungo amewataka madiwani kuhakikisha fedha zinazopelekwa kwenye maeneo yao wanafuatilia na kuzitumia, vinginevyo zitapelekwa katika maeneo mengine.
Swala hili ulipolipata ilikuwa ni vema kuwasiliana na mamlaka husika, watu wa mipango wapo. Sasa mimi nadhani mheshimiwa, kama hutatumia hiyo fedha utakuwa umetuongezea angalau tupeleke kwa wanaohitaji wengine, kwa sababu wewe nadhani usipofanya mikiki mikiki tutahamisha fedha tupeleke kwa wale wenye uhitaji mwingine. Ninatoa rai ikafanya haraka hiyo hela itumie, vinginevyo utatupa nafuu ya kupeleka mahala pengine.
Katibu utawala wa mkoa Njombe Judy Kaumari amesema mkoa Njombe umeridhishwa na namna halmashauri ilivyojiwekea mipango ya kuzifunga hoja hizo.
Hapa kwa ajili ya ajenda moja tu, kujadili taarifa ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali ya mwaka 2022/23. Lengo kuu ni kupitia majibu tuliyoyaandaa kwenye baraza letu, lakini kuandaa mpango kazi wa hoja ambazo hazijafungwa.
na kutoa pia ushauri nini kifanyike kuboresha utendaji kazi wetu. Kupitia taarifa hii ya mkaguzi wa serikali ya mwaka 2022/23, sisi kwenye mkoa tunapenda kutoa pongezi nyingi sana kwenu nyinyi waheshimiwa madiwani pamoja na wataalamu wenu wote wa halmashauri hii inayoongozwa na Mheshimiwa DC wetu hapa Sweda na mkurugenzi. Hongereni sana sana sana. Nawapongeza kwani kwa mara nyingine mmepata hati safi. Hati safi kwa mwaka 2022/23 kwa hesabu kuu, lakini isitoshe kwa hesabu za mfuko wa wanawake, vijana na watu wenye ulemavu pamoja na mfuko wa afya Basket Fund. Hongereni sana.